Kaka hapa kwa miaka 2 alikuwa na matatizo ya miguu.
Ndio.
Na anasema alianza ghafla tatizo la miguu akapewa magongo haya mawili.
Akawa anatumia magongo.
Ndio, baada ya maombi sasa hivi amenyanyua magongo haya na anatembea bila magongo.
Pigia Yesu makofi, njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza mwingine huku.
Njoo na magongo yako. Inua mikono, piga makofi mazuri kwa Yesu. Pandisha hapo, mpandisha hapo taratibu. Umeteseka kwa muda gani?
Kwa miaka 2 sasa.
How long have you suffered?
Miaka 2.
2 years.
Vaa, ulikuwa unatembeaje na magongo? Tuonyeshe. Tuonyeshe.
Nilikuwa natembea kama hivi.
Umekuja hivyo?
Ndio.
Haya, tupa magongo haya. Tembea. Haleluya, njoo hapa. Umetokea wapi?
Mabibo.
Apostle, kuna muujiza.
Nini imetokea?
Kaka hapa yeye ni dereva wa malori, lakini ndani ya miezi 3 miguu yake ikafa na ni ganzi na akawa hawezi kukimbia wala kuendesha magari.
Ndio. Ndio.
Baada ya maombi sasa hivi amekaa pale, nguvu za Mungu zimemshukia na sasa hivi anaweza kukimbia.
Ameweza kukimbia.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Ulikuwa unatembeaje? Ulikuwa unatembeaje?
Nasikia miguu ganzi nikitembea.
Ulikuwa huwezi kutembea vizuri.
Kwa siwezi kutembea vizuri, sometimes nadondoka chini.
Unadondoka?
Nadondoka chini.
Umekujaje leo?
Nimekuja natembea mdogo mdogo tu taratibu.
Aha, tuonyeshe ulikuwa unatembea. Vile vile. Hivyo.
Hapana.
Ulikuwa unatembeaje?
Nilikuwa natembea kwa kunyata.
Kunyata. Nyata tuone ulivyokuwa unanyata. Vile vile usiende haraka, vile vile ulikuwa unanyata. Tembea sasa haraka. Nani amekuponya? Njoo kwangu, njoo kwangu. Haleluya! Tenda miujiza ni Yesu aliye hai.
Kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea hapo?
Huyu mama ana miezi 2 ameparalyze.
Amepooza.
Amepooza, hatembei kabisa.
Ndio.
Kupitia ibada ya Jumatatu aliweza kupata nguvu na kusimama akiwa nyumbani.
Ndio.
Wakiwa wanasikiliza kwenye redio.
Aha.
Leo mume wake amemleta akiwa amemshikilia.
Ndio.
Sasa hivi mara baada ya maombi amesimama kama hivi unavyomuona na anapiga hatua.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mama, umekuja na nani? Mume wako ndio huyu. Wewe ndio mume wake. Alikuwa hawezi hata kusimama hivyo.
Alikuwa hawezi kusimama, alikuwa hawezi kushika chochote, alikuwa hawezi kufanya chochote, wa kubeba.
Chochote. Nini kimetokea sasa?
Sasa toka jana tumesikiliza maombi, ameanza kupata nguvu kutokea jana.
Ndio ameanza kusimama hivi.
Ndio.
Na leo ameanza kutembea.
Na leo ameendelea kusimama, kutembea, kupiga hatua.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Alikuwa mtu wa kubebwa. Brother, nani amemponya mkeo?
Yesu.
Unayo furaha? Brother, unawaambiaje watu wengine wenye magonjwa?
Naambia waamini Yesu anaponya na yuko hapa mahali hapa kusaidia.
Pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza.
Nini imetokea?
Mama toka mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 27 ambapo alimzaa huyu mtoto, alifanyiwa operation.
Ndio. Ndio.
Toka hiyo tarehe damu haijawahi kukata kabisa.
Kwenye kidonda.
Yaani toka
Damu ya kwenye hedhi yake.
yes.
Aha.
Haijawahi kukata kabisa.
Ndio.
Lakini ameweza kupokea uponyaji leo, damu yake imekata kabisa.
Imekata.
Ndio.
Pigia Yesu makofi, njoo hapa. Nini imetokea pale?
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa alikuwa na kinyama kwenye jicho, nyama kubwa kwenye jicho.
Ndio.
Anasema lilikuwepo kwa muda wa miaka 8 hicho kinyama.
Ndio.
Lakini baada ya maombi tu kinyama kimepotea kwenye jicho.
Kimepotea.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Na